Unajipata ndani.
Continue path.
Mtindo wa kuendelea.
Tunapatana?
Are we getting each other?
Repentance
Unajua toba
can be backed up with scriptures.
inaweza kusukumwa na maandiko.
Say, even though I fall 77 times,
Japokuwa nimeanguka 77 mara, Bwana ataniinua tena.
the Lord will lift me up again. So you back it up. That is pride.
Sasa unaishikilia na maandiko, hiyo ni kiburi.
Wapendwa, tunasikizana?
Amen.
I just want to teach something this morning.
Nataka nifundishe tu kitu asubuhi ya leo.
It is part of why heavens are shut.
Ni sehemu ya ni kwa nini mbingu zinafungwa.
Praise the living God.
Amen.
You repent, the next moment you're in it.
Unatubu. Muda mwingine tena umo ndani.
You don't understand what breaks patterns is total brokenness.
Hauelewi ni nini kinavunja mtindo, ni kuvunjika kabisa kabisa.
Opaki Yesu.
Amen.
Total brokenness, it destroys, it dismantles patterns.
Kuvunjika kabisa kabisa kunaharibu, kunaangamiza mipangilio.
Being a Christian is not just enough.
Kuwa Mkristo tu haitoshi.
Brokenness is a state that God cannot deny.
Kuvunjika ni kiwango ambacho Mungu hawezi kukataa.
Am I bringing something?
Je, ninaleta kitu?
Brokenness is a state
Kuvunjika ni hali
that God cannot deny.
ambayo Mungu hawezi kuikataa.
Brokenness does not only apply to Christians,
Kuvunjika tu si kwa Wakristo peke yao, hata kwa watu wa mataifa.
but even an heathen, when he breaks, God reacts.
Anapovunjika, Mungu anatenda kazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why,
Ndio maana
there are people that are coming to the church with pure motive, with a broken heart, with a contrite spirit.
kuna watu wanakuja kanisani wakiwa na nia safi, moyo uliovunjika na roho iliyopondeka.
And therefore, day one at the behind the seat, day two, the second seat, day three, the fourth seat, the fifth seat, maybe, let me say, the 50th seat.
Siku moja wako kule nyuma, siku ya pili wamesonga mbele, siku ya tatu wamesonga, siku ya tano labda kiti cha tano, acha niseme hivyo, na kabla ya kugundua
And before you realize it, they overtake you, they're here.
wamekupita, wako madhabahuni, kwa sababu walikuja na nia iliyo safi na roho iliyovunjika na moyo uliopondeka.
Because they came with pure motive, with a contrite heart, with a broken heart. And he was an heathen.
Na alikuwa mtu wa mataifa.
You might know all her stories, all his stories.
Unaweza jua hadithi kumuhusu, unaweza jua habari yake yote,
But God cannot deny a broken heart.
lakini Mungu hawezi kukataa moyo uliovunjika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why are people overtaking others?
Kwa nini watu wanapita wengine?
The secret is brokenness.
Siri ni kuvunjika.
Tell your neighbor to Rokena Sana.
Ambia jirani yako kuvunjika si hasara.
Father, help me to teach this in the Holy Ghost.
Baba, nisaidie kufunza hii katika Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
Amen.
What is brokenness?
Kuvunjika ni nini?
Brokenness.
Kuvunjika ni nini?
Brokenness is a state of complete surrender.
Kuvunjika ni hali ya kujiachilia kabisa kabisa.
Am I with the church?
Je, niko na kanisa?
Is a state of complete surrender.
Ni hali ya kujiachilia kabisa kabisa.
Number two,
Pili,
it is a recognition of your inability,
ni kutambulika kwa kukosa uweza kwako, kutokamilika kwako.
your imperfection. Praise the Lord.
Amen.
Your inadequacy
Kutokuwa na uweza wako
outside the mercies of God.
nje ya rehema za Mungu.
In other words, you realize that I cannot make it without the mercies of God.
Kwa njia nyingine unaelewa, unatambua ya kwamba siwezi faulu bila rehema zake Mwenyezi Mungu.
Am I talking to somebody, church?
Je, ninaongea na mtu kanisa? Amen.
You feel you are inadequate.
Unajihisi kwamba hufai.
If it were not for the mercies of God,
Isingelikuwa ni kwa rehema zake Mungu.
anytime you appreciate God in that way,
Kila mara utakapomshukuru Mungu katika hali ile,
anytime you look at a great achievement or a achievement,
kila mara utakapoangalia kwa utekelezaji mkubwa
and therefore you smile at yourself,
na unatabasamu kwako wewe, lakini ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako.
and inside your spirit, inside your heart, you're saying, if it were